Pointi yangu ni nini? Nilikuwa nataka ni mshauri mama wa Martha Mwaipaja kwamba jambo hili ni kweli kabisa, inaweza kuwa mtumishi wa Mungu Martha Mwaipaja amekosea, yuko kinyume, ajali familia, ameacha mzazi wake. Lakini mimi kama nabii wa Mungu nilichokiona, ninaona kuna ufalme au kuna vitu vinavyoendelea vya siri sana ambavyo mama ameshindwa kuvijua.
Naam, unayemtazama kupitia skrini yako ya simu au TV yako nyumbani anajulikana kama nabii maarufu pia ndani ya jiji la Arusha, Nabii George Ngomalala kutokea kanisa la Moto wa Upako linalopatikana Arusha mjini, nchi ya mji kidogo, maeneo ya Maji ya Chai, njia ya Ng'ombe. Tupo naye leo tukiwa tunazungumzia pia masuala mbalimbali yanayoendelea kwenye mitandao, lakini kwa upande mwingine pia tumebakisha siku chache kumaliza mwaka 2024. Miezi kama hii manabii huwa wanatabiri vitu vingi. Tupo naye tutazungumzia mengi, lakini pia mtu unayeamini katika njia sahihi ya Mungu unapopita katika majaribu, ni kitu gani unapaswa kukizingatia? Moja kwa moja hapa tunaongelea sakata la Martha Mwaipaja. Ye kama nabii pia kipindi kigumu kama hichi ambacho anapitia nyakati kama zile, ana ushauri gani? Sio kwa Martha peke yake, lakini pia kwa watu wengine ambao wanapita katika majaribu mbalimbali. Nikukaribishe nikwambie ni Kiswahili TV. Na pia kama bado hujasubscribe ni muda wako kuhakikisha unajenga uaminifu ili pia uweze kupata mafundisho mbalimbali katika elimu za kimungu, elimu za kidunia na vitu vingine pia burudani, michezo. Karibu sana. Jina langu mimi naitwa Deco B. Nabii, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi nimekutambulisha, lakini pengine niko sahihi au siko sahihi. Utambulisho wako sahihi ni upi?
Majina yangu ninaitwa Nabii G.NGOMALALA, ni mtumishi wa Mungu, niko ninatumika kanisa la Moto wa Upako. Tuko hapa Maji ya Chai, njia ya Ng'ombe. Amen.
Nabii, kwa sasa umejionea kinachoendelea katika mitandao, hususan kwa mwanamuziki maarufu zaidi Tanzania, Afrika Mashariki pia, Martha Mwaipaja. We kama nabii pia ni nyakati ngumu sana kwa ule dada. Unatoa ushauri gani? Lakini pia makanisani mtu anapopitia nyakati kama hizi, ni vitu gani mnatufundisha tuwe tunavizingatia ili pia kuweza kupita na kupenya katika nyakati kama hizi?
Sawa kabisa. Kwangu mimi binafsi kama nabii ambaye nimekuwepo kwa ajili ya kumtumikia Mungu na kuwaonyesha watu njia ambayo inapaswa kufuatwa na kila mtu. Kwa maono yangu, lakini pia nimekuwa nikifuatilia sana suala hili mitandaoni. Naona kila mtu anazungumza vile anavyojua kuhusu dada yetu mtumishi wa Mungu Martha Mwaipaja, ambaye Mungu amekuwa akimtumia toka mwanzo. Tunaona kazi zake. Mimi binafsi nimekuwa nikizipenda sana jumbe zake, zimekuwa zikinibariki sana toka miaka hiyo ambayo ameanza. Sikumbuki ameanza mwaka gani, lakini nimekuwa nikimfuatilia sana. Nimekuwa nikibarikiwa na ujumbe wake. Kifupi ni kwamba jambo hili limekuja, nimeanza kulitazama na kuona. Kwangu mimi kama mtumishi wa Mungu limekuwa ni jambo zito na ni kubwa sana, maana kusikia maneno kama hayo kwa mtumishi wa Mungu mkubwa kama yule lazima inaleta ukakasi kidogo. Lakini nimemsikiliza mama wa Martha Mwaipaja, nimesikia mdogo wa Martha kwa Mwaipaja, Beatrice, nimesikia maneno yake. Lakini kama mtumishi wa Mungu nilikuwa nina ushauri pia kwa mama mzazi, mama mzazi wa Martha Mwaipaja. Nilikuwa ninataka kuzungumza kama neno la ushauri kwamba, lakini pia kabla sijazungumza Ningeomba mtumishi wa Mungu nisome neno moja kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya kwanza na ule mstari wa 8. Nisome andiko hili, pengine unaweza ukanielewa zaidi. Kutoka ile sura ya kwanza, tuangalie Biblia inasema nini hapa. Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni watu hawa wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya kutoka kitabu cha Kutoka, Biblia inazungumza kwamba akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni watu hawa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka. Pointi yangu ni nini? Nilikuwa nataka ni mshauri mama wa Martha Mwaipaja kwamba jambo hili ni kweli kabisa, inaweza kuwa mtumishi wa Mungu Martha Mwaipaja amekosea, yuko kinyume, ajali familia, ameacha mzazi wake. Lakini mimi kama nabii wa Mungu nilichokiona, ninaona kuna ufalme au kuna vitu vinavyoendelea vya siri sana ambavyo mama ameshindwa kuvijua, kwamba ninaona kuna roho au kuna kitu kinachoendelea katika ulimwengu wa roho ambacho mama ameshindwa kujua, kwamba yeye anaweza kuwa anabaki anaona kwamba wanaye au mtoto wake ameshindwa kumwangalia, lakini pengine ameshindwa kujua ya kwamba adui anaweza kuwa ameingia kwake bila kujua. Lengo anataka auwe hatima ya Martha Mwaipaja na kuharibu CV yake bila kujua. Kwa hiyo kwa nini nasema hivi? Hii kibibilia tukiangalia maandiko kwamba unajua shetani ana akili sana kuliko vile tunavyofikiri. Shetani anapotaka kumuua mtu amfati moja kwa moja. Shetani anatumia akili. Na ndio maana Yesu akasema shetani ana akili nyingi, na akasema iweni na akili kama nyoka. Maana yake kwamba anajua shetani ana akili, si mjinga kama tunavyofikiri. Shetani ana akili nyingi sana. Akihitaji kumuua mtu na kumwangusha mtu anaanzia mbali sana. Mimi kwa maono yangu kama nabii wa Mungu nimeona ya kwamba hii ni njia ya adui kutaka kuangusha au kumdondosha Martha Mwaipaja kihuduma. Kwa hiyo ni mbinu ya shetani kutaka kuua huduma ya Martha Mwaipaja bila kujua. Lakini mimi kama mtumishi wa Mungu, kama mtume wa Mungu, nina ushauri kwa mama. Inaweza kuwa ni jambo gumu linaumiza, hata kama ingekuwa mimi ningeumia, lakini ningekushauri mama, ebu ungekuwa ukaliweka jambo hili katika maombi. Umuombe Mungu, funga na kuomba. Funga na kuomba kwa ajili ya watoto wako. Waombee watoto wako. Waombee kwa moyo mmoja. Mimi ninakushauri kama nabii wa Mungu, shika tumbo lako. Hao watoto wametoka kwenye tumbo lako. Hao watoto wamekaa ndani ya tumbo lako miezi 9. Una amri katika kinywa chako. Una uwezo wa kutamka neno na likawa, kuliko kuanza kutembea katika mtandao na kuanza kuzungumza maneno ya kwamba watoto hawakujali. Hiyo ni njia, nikwambie, inaweza sababisha kuua au kuharibu kabisa huduma ya watoto wako ambayo Mungu ameiweka ndani yao. Unajua kila kitu Mungu anachokiweka ndani ya mtumishi wa Mungu amekiweka ili kilete faida kwa watu. Mtumishi wa Mungu yule Amekuwa akiimba, watu wengi wameokolewa, watu wengi wamemwimbia Mungu, wamemwamini Mungu, watu wengi wamempokea Mungu, watu wengi wamekuwa na imani. Unajua, ngoja nizungumze. Mimi kuna wakati nimepitia changamoto kubwa sana, lakini nimesikia nyimbo za yule mtumishi wa Mungu zilinijenga sana. Kwa hiyo pengine adui anataka kuua huduma. Kwa hiyo ningeomba mama, mimi ninakushauri funga na kuomba. Funga na kuomba, uombe kwa ajili ya watoto wako. Mimi nina imani kama mtumishi wa Mungu, ukifunga na kuomba mambo yatakuwa sawasawa na kila kitu kitakwenda, watoto watarudi kwako, yale mapatano yatarudi, kama vile ambavyo Mungu anavyozungumza kwamba jambo lolote tunapoomba tukiamini itakuwa. Kwa mimi ujumbe wangu ni huo kwa mama. Mimi niko kwa mama, ninakusihi mama wa Martha Mwaipaja, ombea watoto wako kuliko kunungunika. Usinungunikie watoto wako, unawaua bila kujua, unawashusha bila kujua. Kwa ushauri wangu, waombee, funga na kuomba kama unavyosema. Nimesikia kwamba unasema uko kwenye maombi, hebu endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuwaombea, endelea kuwanyenyua, endelea kuwabeba kwenye maombi, mambo yatakuwa sawa sawa na Mungu atakubariki. Lakini pia nitoe ujumbe kwa Martha Mwaipaja. Martha Mwaipaja, mahali popote unaponisikia, mtumishi wa Mungu, pengine unaweza kuwa una madhaifu yako, wewe ndio unajua hasa zaidi. Mimi ushauri wangu, kaa chini ya mkono wa Mungu, muombe Mungu sana. Huduma yako bado Mungu anahitaji, bado Mungu anataka muendelee kumtumikia Mungu. Na hasa si Martha tu Mwaipaja, watumishi wengi nimeendelea kuona vitu vingi vinanyenyuka. Martha Mwaipaja, nani, Christina Shusho, mambo mengi yananyenyuka, mambo mengi. Hizi ni mbinu za shetani kuua watumishi wa Mungu. Mimi kama nabii wa Mungu nimeona kwamba ni mbinu ya shetani kuua watumishi wa Mungu. Kwa hiyo inapaswa watu wa Mungu tusiwe tunaona jambo linapotokea, tatizo linapotokea, unapoona mtumishi ameingia kwenye shida, unainua mambo, unaanza kupiga, unaanza kushambulia. Ni mbinu ya shetani kuua huduma ya Mungu. Ni mbinu ya adui kuua kile ambacho Mungu amekusudia ndani ya watu. Kwa hiyo Mungu awasaidie, Mungu awajalie. Mama, mahali popote ulipo, nakuambia kwa upendo, Mungu akupe nguvu, akutie nguvu katika jambo hili. Mungu awasaidie kwa pamoja. Amen.
Mtumishi, sakata zima lilianza kwa Beatrice kuliongelea hili swala. Katika makanyo ya kiroho inaruhusiwa kuzungumza vile hadharani hata kama kwenye familia kuna changamoto?
Tukiangalia kwa mujibu wa Biblia, japo sitasoma, tukiangalia kibibilia kwamba mambo ya kifamilia haipaswi yazungumzwe katika hali ya social media, mitandaoni unatembea unazungumza, hiyo ni mbaya, sio nzuri. Mimi kwangu binafsi sio nzuri, ni mbaya. Ilipaswa kwamba muombe Mungu. Hasa mimi pointi yangu kwamba ilipaswa kumuomba Mungu, ilipaswa kumuomba Mungu, kumuomba Mungu. Naamini kila jambo linawezekana katika Mungu, hakuna jambo ambalo linashindikana mbele za Mungu. Sasa kama watu wa dunia wataenda kwenye social media na watu wa Mungu nao tunakimbilia kwenye mitandao kuanza kuongezungumzia matatizo yetu, sidhani kama sehemu ya Mungu au Mungu anaweza kupata nafasi zaidi. Nafikiri kwamba sisi kama wacha Mungu, suluhisho letu ni Mungu. Angeomba Mungu au tukamshirikisha Mungu au akamshirikisha Mungu, kila kitu kingekuwa sawa na kila jambo lingekwenda, mtumishi wa Mungu. Nafikiri ni hivyo.
Kwa upande wako pengine labda ulishawahi kupitia majaribu kama yale, au waga ni vitu gani unakuwa unavizingatia sana katika maisha ya kawaida? Naongelea kipindi ambacho unapitia nyakati ngumu, nyakati za majaribu. Mazingira yako unakuwa unaishi katika mazingira gani ili mradi tu uweze kukabiliana na ile hali?
Ya, okay. Mimi kibinafsi, kwa sababu siwezi kusema kwamba sina majaribu, kila mtu ana majaribu yake. Mimi kwa upande wangu ninapopitia majaribu, cha kwanza huwa naketi katika utulivu. Nakaa katika utulivu, ninamuomba Mungu, kwa sababu kila jaribu, Biblia inasema kwamba kila jaribu linapotokea lina mlango wake. Kwa hiyo kila tatizo linapotokea lina mlango wake. Kwa hiyo unapomshirikisha Mungu, unapomuomba Mungu, Unapojiachilia kwa Mungu, Mungu anaweka sawa, jambo linakuwa sawa sawa. Nafikiri kwamba mambo kama haya hayahitaji panic. Unahitaji utulivu, ukae katika utulivu, katika kumwomba Mungu, kila kitu kinakuwa sawa. Hakuna kitu ambacho kinashindikana mbele za Mungu. Hata kama ingekuwa tatizo ni kubwa kiasi gani, kila kitu kinapotokea kina mlango wake na kina sababu yake. Hakuna jambo ambalo linaweza likatokea lina sababu, lina sababu yake. Sasa na mimi hili nimeona ni sababu ya kuua huduma ya Martha Mwaipaja. Yaani target ni kuua huduma ya Martha Mwaipaja. Mambo kama haya.
Matukio kama ya vitu kama hivi, tetesi pamoja na skendo kama hizi, vipi zinashusha kidogo imani zenu zile kwa waumini na pengine kuchafua dini yenu ya Kikristo?
Ya, unajua shetani ni kama nilivyozungumza mwanzo, shetani ana akili nyingi sana. Kwamba shetani hawezi akakufesi moja kwa moja, maana shetani ni roho. Hawezi akakuingia moja kwa moja, maana anapoona unapofanya vitu vizuri lazima aingie, anaangalia mahali akijua akishika hapa utashuka tu, utaharibikiwa tu. Kwa hiyo lazima na sisi kama watu wa Mungu tuelewe kwamba kuna mambo ya mwili na mambo ya rohoni. Na tujue vita yetu, Biblia inasema kwenye kitabu cha Waefeso, vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Shetani yuko katika roho, anapiga kwenye roho, rohoni kule. Kwa hiyo na sisi kama watumishi wa Mungu tukawa watu wa rohoni, tukikaa rohoni tutaweza kujua na kupambanua kwamba hii ni mpango wa shetani kutaka kuua huduma au kuharibu au kuchafua mtu au kumshusha, kwa sababu shetani siku zote hapendi vitu vizuri. Shetani hapendi kuona vitu vizuri vinaendelea, hapendi kuona amani, hapendi kuona utulivu. Kwa kazi ya shetani, anataka mvurugano, anataka uharibikio, anataka mambo yako ya kiferi yakae vibaya. Lakini kama watu wa Mungu tukiwa na macho ya rohoni tukajua na kuzitambua kwamba hizi ni mbinu na hila za shetani. Anasema mpingeni shetani atawakimbia. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo inapaswa kukaa rohoni sana ili tupate kujua vitu kama hivi, ili mambo yasije kawa tofauti.
Tumezoea tarehe kama hizi huwaga manabii wanatabiri sana vitu vinavyokuja hususan kwa mwaka ujao. Kwa upande wako, ni vitu gani ushaonyeshwa katika ulimwengu wa kiroho tuvitarajie mwaka 2025?
Yeah. Katika maono na katika maombi, baada ya kuketi katika maombi kwanza nianze katika suala la kuzungumzia habari ya kanisa. Unajua tunapozungumzia mtumishi wa Mungu au nabii, unabii utimie inategemeana na vile watu wanavyoamini. Kwa hiyo Mungu anatoa mafunuo kwa mtumishi wa Mungu, na hasa Mungu anatoa kitu ili apeleke kwa watu. Kibinafsi nimepewa mafunuo kwa ajili ya wana wa Mungu. Kuna vitu vingi ambavyo nimeviona vizuri sana ambavyo Mungu anakwenda kutenda juu ya watu wa Mungu katika ndani ya mwaka 2025. Na hasa nilipokuwa mlimani nikimwomba Mungu akaniambia kwamba kuna milango ambayo itafunguka. Kuna milango ambayo itafunguka katika kanisa ama katika watu wa Mungu ambao wanamcha Mungu. Ziko baraka ambazo Mungu ataziachilia ndani ya mwaka 2025. Lakini pia anapozungumza hivyo, shetani na yeye hawezi kuacha kuingilia kati. Lakini nikaona ushindi unakwenda kutokea kwa watu wanaomwamini Mungu. Ushindi, mafanikio kwa kila jambo na kwa kila eneo. Na imani ya kwamba kwa sababu mtumishi wa Mungu ama nabii wa Mungu anaona vitu ambavyo vinaweza kutokea mbele. Nachoona kwamba ni ushindi, lakini vita ipo itatokea, lakini uko ushindi ambao Mungu atauachilia juu ya watu wake. Mambo kama hayo.
Manabii tumewazoea zaidi katika kutabiri vitu, katika miujiza pia. Kwa upande wa George Ngomalala, tunaweza tukasema ni miujiza gani alisha kufanya mikubwa ambayo itamshawishi pengine labda mtu kutoka sehemu moja kuja kanisani kwako kuja kushiriki katika huduma yako?
Yeah. Miujiza mikubwa ambayo nimekuwa nikimwona Mungu akitenda, hususani kuna mtu alikuja na miaka mingi hajawahi kupata mtoto, hajawahi kuona siku zake, lakini kumbe alikuwa anaishi na nyoka tumboni, nyoka wako tumboni mwake. Na hii ilikuwa ni jambo la kihistoria na ilikuwa ni jambo kubwa sana kuona nyoka wanatoka kwenye kinywa cha mwanadamu.
Tena wakiwa hai, lilikuwa ni jambo kubwa sana. Lakini pia kuna jambo ambalo Mungu amefanya, ikiwemo kuna mtu alionekana amekufa miaka mingi, lakini Mungu akanitumia tukafanya maombi, yule mtu akapata kuonekana. Kumbe hakufa katika hali ya kawaida, alikufa katika hali ya ushirikina. Mungu akamfungua akaweza kurudi tena duniani, na mpaka tunapozungumza yupo anaishi na anaendelea vizuri.
Kwa sasa watu wengi wasiposikia labda huduma ina miujiza, sio rahisi sana kupata waumini wengi. Lakini watu wengi wakisikia miujiza huwa wanapenda sana, na ni rahisi sana kujizolea waumini wengi. Japokuwa hatujasema miujiza ni vibaya, hapana. Ili pia ni sahihi kwa waumini kuamini katika miujiza sana au limekaje?
Mimi kwa upande wangu, na tukiangalia Biblia inavyozungumza au kwa mujibu wa maandiko kwamba muujiza ni zawadi kutoka kwa Mungu. Muujiza ni kama kitu ambacho Mungu amekitoa au anakitoa baada ya mtu kuwa amekuwa mchaji wa Mungu. Ni sawa na mzazi nyumbani amekuwa nyumbani, lakini mzazi anachukua vitu vizuri anapelekea watoto wake. Na watoto wanapoona vitu vizuri wanafurahi kwamba baba yetu anatupa vitu vizuri. Kwa hiyo muujiza ni kitu hasa, ni cha thamani. Muujiza ni kitu ambacho kinachofanya pia watu waendelee kumwamini Mungu. Lakini pia tukiangalia hata kimaandiko, Mungu mwenyewe anajitangaza kwamba mimi ni Mungu wa miujiza. Yeye ni Mungu ambaye anatenda miujiza, na hata akasema kwamba ni Mungu yupi ambaye aliweza kuwaokoa watu wake kutoka katika nchi au mikono ya Misri? Akasema ni mimi. Kwa hiyo nafikiri tunahitaji kutafuta Mungu, maana yeye anasema mtafuteni Mungu na nguvu zake. Nguvu zake ndio hiyo miujiza. Kwa hiyo miujiza ni sehemu ya kuukamilisha Ukristo kwa watu, na hasa waendelee kumwamini Mungu zaidi katika matendo yake. Tunaposema miujiza, maana yake ni matendo. Yale matendo ya Mungu, yani nguvu za Mungu yani. Kwa hiyo maneno, hata Yesu mwenyewe alipokuja duniani hakuleta maneno matupu. Angekuleta injili yenye maneno tu, aliwahubiri watu msimamo wa kujua, kumjua Mungu na kusimama imara, lakini pia miujiza ilitangulia mbele ili watu wavutiwe. Watu wavutiwe. Na hata Yesu alipokuja alikuta yako makanisa mengi na imani nyingi, lakini Yesu akaja kwa miujiza, watu wakakimbilia miujiza. Kwa hiyo sasa kama watu walimfuata Yesu kwa miujiza, si sababu kuwapiga watu kwamba wanafuatilia miujiza. Miujiza ndio inafanya watu wamjue Mungu na wamkimbilie Mungu pia. Maana shetani naye watu wanaenda kwa shetani kwa sababu ya miujiza. Kwa hiyo inapaswa miujiza, Mungu afanye vitu vikubwa zaidi, watu waendelee kumwamini Mungu na kuwa karibu na Mungu. Ya mambo kama hayo.
Okay, kwa mtu ambaye pia ingependa kujumuika na wewe, pengine yuko Arusha lakini au wengine wako nje ya Arusha, lakini siku moja wakifika wangependa kufika katika huduma yako ya moto wa upako. Wanafikaje? Unapatikana patikanaje? Lakini pengine pia upande wa mawasiliano.
Mimi niko hapa Maji ya Chai, tuko hapa Maji ya Chai, njia ya ng'ombe. Kama unatokea mjini unakuja moja kwa moja, ukivuka kituo cha Maji ya Chai kinachofuata ni njia ya ng'ombe. Ukifika njia ya ng'ombe hapo unapanda kwa juu, njia ziko mbili zimegawanyika, kuna ya kulia na ya kushoto. Unapanda ya kulia utaona bango kubwa hapo limeandikwa Moto wa Upako, ndio tuko hapa. Mambo kama hayo. Lakini pia kama unatokea Moshi, ukifika njia ya ng'ombe hapo unapanda kwa juu, mbele kidogo utaona kanisa limeandikwa Moto wa Upako. Ndio tuko hapa. Mungu anafanya mambo mengi makubwa, watu wanafunguliwa, watu wamekuwa kitoka mikoani, kitoka sehemu mbalimbali, wakija hapa Mungu anawatendea miujiza. Imekuwa baraka, watu wameendelea kufunguliwa haswa.
Kwa upande wa mawasiliano.
Mawasiliano yangu ni 0766 49 39 80 au 0745 73 40 71. Yes.
Okay, mwisho kabisa pia nimeona mna bidhaa nyingi sana Ambazo pia zinaitwa fimbo ya wachawi. Fimbo ya wachawi, nimeona kuna maji, lakini pia nimeona kuna magadi, chumvi. Tugusie kidogo pia na vinaweza vikamsaidiaje mtu.
Okay, nafikiri kama Biblia inavyozungumza kwamba Mungu wetu ni Mungu wa mafunuo. Mungu ni wa mafunuo. Kwa hiyo Mungu akanipa mafunuo, kaniambia niwe naandaa maji. Kwa hiyo naandaa maji kama haya, napanda nayo mlimani. Napanda nayo mlimani na kwenda kuyaombea kwa siku ambazo Mungu ataniambia. Kisha ninawapatia watu. Watu wamekuwa wakitumia wakinywa kwa magonjwa, kuondoa mikosi, laana na kila kitu ambacho kiko ndani yao kinaondoka. Watu wamekuwa wakinywa ya maji wanatapika vitu vya ajabu. Wanatapika vitu vya ajabu, vitu vya ajabu, mambo mazito. Kuna watu wanapandiwa mapando katika matumbo yao. Kwa hiyo ni mambo kama hayo. Lakini chumvi hii nayo pia nimekuwa nikiombea, Mungu akasema niandae chumvi ambazo zitaendelea kuwasaidia watu, kwa sababu imani ni mafunuo. Imani ni kitu ambacho Mungu anasema na mtumishi kwamba fanya hivi ili kwa ajili ya kuwasaidia watu. Kwa hiyo ni vitendo vya imani, ni vitendo vya imani ambavyo kama vile tukienda kwenye dini zetu hizi unakuta kule kuna mkate, kuna divai. Ni imani ambazo wao nao wamewekea kwamba watu wanakunywa meza ya Bwana na nini. Na ndivyo kama hivi nami Mungu ameniambia niandae vitu kama hivi ili watu wanapotumia wapate uzima, upate ukombozi. Na kweli watu wamekuwa wakipona sana, wanapona sana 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 magonjwa tena makubwa wanapona.
Lakini limekuwa linaibuka pia wimbi kubwa la watumishi, wanasema watu wanaacha kuamini katika Mungu, wanaamini katika maji, chumvi, mafuta. Hii imekaaje hii?
Swala la kuamini, unajua tunapozungumzia swala la imani, imani ni mapokeo, ni kitu mtu ambacho anachopokea, si ndio? Imani ni mapokeo. Kwa swala la kuamini kwamba ni vitu ambavyo viko kibibilia. Viko kibibilia. Viko kibibilia. Kwa mfano tukisoma kitabu cha Ezekiel, cha Yakobo 5, si ndio? Tusome Yakobo 5. Viko kibibilia manake mfano tukisoma kitabu cha Yakobo ile sura ya 5 na ule mstari wa 13, Biblia inasema mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe, ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa, nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la nani? La Bwana. Haya ni maandiko. Kwa hiyo sasa hivi unajua mimi naweza nikazungumzia hapo kwamba pia hata sisi watumishi wa Mungu tumekuwa ni watu kama ni watu ambao tunapigana wenyewe. Yaani sawa na jeshi ambalo linapigana, mwanajeshi huyu anampiga mwenzake. Lakini ukiangalia swala la mafuta na maji na chumvi na nini ni vitu ambavyo viko kibibilia. Na ni kitu ambacho kilikuwa kinatumika. Kwa mfano mafuta, mitume walikuwa wanatumia kila siku. Sawa? Chumvi ilikuwa inatumika kila siku. Kusoma kitabu cha Walawi pale, chumvi ilitumika kila siku. Sio kwamba ni mara moja au ni mara nini, ilitumika kila siku. Kwa hiyo ni namna vile ambavyo kulingana na imani zimekuwa ni nyingi, wao kila mtu anaibuka na la kwake, lakini swala la chumvi, maji, mafuta sio dhambi. Na watu wanapona. Cha msingi si watu wanapona. Yesu anaitwa pale, tunaomba kwa jina la Baba na nani? Utaikata hiyo. Tunaomba kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, tunamwamini Mungu, tunaamini ya kwamba kupitia maji haya, kwa sababu kinachofanya kazi ni imani, imani ya mtumishi wa Mungu. Maana mtumishi wa Mungu anapewa maono. Yesu akatema mate, ni imani, alitumia imani, mate anaweza kuponya, akapona mtu. Akamwambia nenda kanaka kabilika la Siloamu. Na sio huyo tu, na mwingine tena akakutana naye kipofu akamwambia nenda kanawe. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatumika, linaweza kutumika hata kila siku, si ni mradi watu wangekuwa waponi. Watu wangekuwa wafunguliwi, lakini watu wanapona, watu wanafunguliwa, watu wanatoka kwenye mateso makubwa, kwenye vifungo vikubwa, Mungu anawafungua.
Kupitia maji, kupitia chumvi, hata udongo ule. Udongo unaombewa, mtu anapeleka nyumbani kwake, mambo yanaenda. Wachawi wanafunga nyumba za watu. Namwambia mtu leta udongo, unaombea ule udongo, anaenda nyumbani, anamwambia rudisha ulipotoa. Ashangaa mambo anaenda. Mtu ashangaa na shamba lake, anataka kuuza, aliuziki. Mtu anataka kujenga, haijengeki. Mtu anamwambia leta udongo pale nyumbani kwako, unauombea. Na sio kwamba unamtuma yule yule, na mwingine naye unamwambia leta udongo, analeta udongo, unamwombea naye anafanikiwa. Sasa shida iko wapi? Kifupi ni kwamba maji, mafuta, chumvi vinaponya watu, wanaponyesha watu, wanapona kabisa, wanapona kabisa kwa jina la Bwana. Maana Mungu anaangalia imani. Kwa hata kama ninge imani yani nikakwambia wewe mtumishi wa Mungu hapa, nipe simu yako, ninaiombea hata hii simu yako, nakwambia itaenda kufanya vitu fulani na inakuwa. Si imani. Maana Mungu anasikiliza, anasema lolote mtakaloliomba huko mkiamini mioyoni mwenu itakuwa la kwenu. Sasa mimi ninaomba kupitia maji haya, ninaomba kwa jina la Baba, naomba kwa njia ya Mungu kwamba kupitia maji haya Mungu, nikiwa mlimani kwako, naomba watu watakapokwenda kuyatumia wakiwa wanaumwa, wakiwa wana nini, wapate uponyaji. Na kweli nakuja nawapa watu wanapata uponyaji. Shida iko wapi?
Neno la mwisho kabisa Nabii, tuage basi kwa maombi, tuage watazamaji kwa maombi, lakini pia waweze kuvuka pia mwaka 2024 salama.
Amen. Niombe mahali popote unaponitazama kwa imani yako, lakini sisi kama kanisa la Moto wa Upako, maono yetu tunaamini ya kwamba ndani ya mwaka 2025 tutatimiza malengo yetu, na kwa kila hatua ambayo tutakayoichukua tutafanikiwa. Tutafanikiwa kwa sababu tunamwamini Mungu anatuwezesha, na tutashinda na kila jambo litafanikiwa. Nami niombe mahali popote ulipo unaponitazama, kama una imani, kama unaamini hiki ninachokizungumza, ninatabiri kwako kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Ninatangaza neema na nguvu ya ajabu iwe juu yako. Kipindi kama hichi ni wakati ambapo adui anajipanga kuhakikisha anakufelisha au anakupandia vitu vibaya, anapanda uchawi, anapanda magonjwa, ili unapoingia ndani ya mwaka 2025 uingie na magonjwa, uingie na umaskini, uingie na utasa, uingie na roho ya kukataliwa. Lakini natangaza juu yako kwa jina la Yesu Kristo, ukaingie na baraka za ajabu, ukafanikiwe, ubarikiwe kwa jina la Yesu. Kila hatua, uwe mfanyabiashara, uwe mfanyakazi, upandishe cheo. Uwe mfanyabiashara upate wateja wa kutosha ndani ya mwaka 2025. Uwe ni mfanyakazi upandishwe cheo ndani ya mwaka 2025. Uwe unatafuta kazi upate kazi nzuri ndani ya mwaka 2025. Natangaza neema za ajabu ziwe juu yako. Ni mgonjwa ndani ya mwaka 2025 upokee uzima. Uwe mzima wa afya njema. Mungu akufungue na akufanye kuwa mzima wa kila eneo. Kwa jina la Yesu Kristo, neema ya Mungu iwe juu yako. Lakini natangaza amani pia katika Tanzania yetu. Najua mwaka 2023 naenda kuingia katika swala la uchaguzi. Natangaza amani kuanzia sasa, natangaza ushindi, natangaza nguvu, natangaza utulivu. Neema ya Mungu ikatande kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akashike viongozi wetu wote wa nchi yetu ya Tanzania, wagombea wote, kila kampeni zitakazoendelea, amani yako itawale, ushindi wako utawale, ili watu wakapate kufanikiwa, maana bila amani hakuna mafanikio. Kwa jina la Yesu Kristo, mahali popote unaponisikia na wewe mwenye imani, sema amen, itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Amen.